Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya. Tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Uswahili, Madam Mipasho. Ehe, time ya umbea vipenzi vyangu, umbea ni afya. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote iwe wa kwanza kukufikia. Haya ndugu zangu, twendeni moja kwa moja kwa Juma Jux. Jamani, Jux African boy. Hatari kaka, anaweza huyu. Tanzania warembo tumejaa kibao, tumejazana. Dada zenu hatuelewi, tuna manga manga. Kaka ukutuona ukazama mpaka Nigeria kweli? Kaka zetu mnahangaika, mna vihedenswede, mna vilanga. Haya, ukaamua kutukimbia prr mpaka Nigeria. Jamani, kwa kina nani Chihoma? Mnatuacha warembo wenu wa Tanzania wenzenu. Warembo tuko bulbul wazuri. Tunavutia, dada zenu wamejaa kibao. Mnatoka nakwambia, mnaenda kuhangaika, mna haha, mna swampa kweli kweli kama mmekula miguu ya kuku mpaka Nigeria kweli. Hatari. Mna swampa mpaka Nigeria, mnahangaika, mnaekaeka. Haya, dada zenu huko wakaolewe na nani wa Tanzania wenzenu? Wanabaki tena wanagongwa na wanaume wananiliu, wanaachwa. Wanagongwa mama, wanaachwa. Nyinyi wenyewe tena ndo mnakimbia, mnaenda mbali, mnaenda kuswampia huko, hamtaki shida, hamtaki tabu. Na Watanzania wenzenu. Jamani, Juma Jux amepata jiko. Jiko hili ni kutoka Nigeria. Mwanadada huyu jamani. Lakini baadhi ya watu walivyoposti hizi klipu ya kwamba Jux amekaribishwa ukweni, na taratibu kama hizo mnazoziona, sijui ndo za kimila, sijui mambo ya kisasa ya kutaka hela hayo, kwa sababu kashaka na mtoto wao kamchezea chezea, kwa uwezi kuingia bila labda ya kupiga hodi, labda kupiga hodi ndo hizo hela ulizokuwa unaweka milangoni, tena mama wapige hodi bila na desturi mama. Haya, baada ya kuposti hizi klipu Jux kwamba amekaribishwa ukweni, kuna baadhi ya watu jamani hawakupenda. Watu hawakupenda, watu wameongea sana, maneno yamekuwa mengi. Wengine wapo walosema ni sawa, Jux amefanya kitu kikubwa, lakini kikubwa iko kwake yeye na maisha yake, si hata ituhusu. Kwa kitu kikubwa iko kwa sababu sisi tunavyochumbiwa tunavyofanya nini kwa ajili ya maisha yetu, sio kwa ajili ya maisha wengine. Kwa hiyo baadhi ya watu waliona Jux sawa, amepiga hatua, amefanya kitu kikubwa. Baadhi ya watu hawakupenda, maneno yalikuwa mengi. Maneno yalikuwa mengi ni hivi. Kwanza walimsema sana msichana wa Jux, msichana wa watu, wakamsema, wakamwambia Jux umeenda hadi Nigeria, huyo msichana atakufanya kama walivyokufanya sijui kina nani au walopita. Huyo msichana anaonekana macho yake juu juu, hajatulia, huyo msichana mambo kibao, maneno ni mengi. Jamani, tunarudi pale pale, all in all. Msichana wa watu bado mdogo, inasemekana ana miaka 23. Hiyo michezo mdada wa watu ndo kwanza alikuwa ndo kama anaianza, basi haijapamba moto, haijakolea nazi, imekuja kukolea kwa Jux. Haya, nyie wengine nini videnswede? Wenye vilanga ngwaduko nini? Mkamseme dada wa watu, dada wa watu na miaka 23, mtoto wa mwaka 2000, mnamuona anafaidi au ni kitu gani? Haya, ana baya gani dada wa watu? Hana shida yoyote, kabinti cha watu bado kadogo. Sema watoto wa kike siku hizi tunakuwa upesi kutokana na milo tunayokula, malezi tunaona niliu, ndo maana tunakuwa upesi, lakini binti watu bado mdogo, maskini ya Mungu, miaka 23 sio mingi. Mnaenda kumsema, mnamwambia Jux bora angebaki Tanzania, huyo binti sijui atamtenda, sijui atamfanyia hivi. Nyie Mungu, nyie mnaona, Nyie ndo mna darubini za kuona mioyo ya watu na maisha ya watu ya baadaye. Hebu mwacheni Jux alilaa kwa raha zake. Mwacheni alilaa kwa raha zake, kaamua kuvuka kwenda Nigeria, sio mbaya, kabadilisha upepo. Kabadilisha upepo. Kila siku utakuwa una deti unakula maharage tu, unatakiwa ubadilishe mboga. Kuna nyama, kisamvu cha kopo, samaki na vitu kibao. Kwa ameamua kufanyaje? Kubadilisha upepo. Sijui mnanisoma na kunielewa ndugu zangu. Kwa vitu vingine ni vitu vya kawaida na ni vitu vidogo. Sasa mkaenda kumsema, comment zilikuwa nyingi sana, waliongea sana, wakasema sana, wakasema Jux itamkuta 1 2 3, kitamkuta kitu. Huyo msichana wa Nigeria sio watu wenyewe, wa Nigeria sio watu vinyago.
Au mbona watu wanawaoa wanazaa nao na wanaishi vizuri? Sio watu ni vinyago au ni nini? Kwa wakamsema maneno yakawa mengi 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 yalopitiliza. Lakini all in all watu wanaendelea na mapenzi yao. Mahaba ni ya kwa wao, watazamaji ni nyie. Kwa kinachowasokota kinachowakorokocha ni kitu gani? Wengine wakasema oh, ni kiki kwa sababu msichana ni mwigizaji, alishaanza uigizaji na mamake mzazi pia ni mwigizaji. Kwa hiyo ni kiki. Jamani, hiyo sio kiki. Jux kapata demu, Jux kapata jiko, jiko analo, jiko anatamba nalo, liwe jiko la mkaa, la gesi, la umeme, lakini jiko ndo la kwake, kashalizoa nginja nginja hai hai analo, wewe uogopi. Nyinyi sasa mnaokaa pembeni mnapiga maneno tantalila, msichana atamtesa, msichana huyo mbaya, msichana hivi. Hakuna nini, hamna nyinyi darubini za kuona maisha ya watu ya mbele. Waacheni watu wakae. Wale la wale maisha yao. Mnaona la Jux anavomangamanga mara na huyu mara na yule, mara na yule kule, kamwacha kambwaga. Kaka watu umri unaenda, age inakimbia, asioe, akawa na mkewe, akawa na wanae. Kama kujitafuta kashajitafuta, kama kujipata alipojipata panatosha, alhamdulillah, anaendelea kujitafuta. Lakini lazima awe na mahusiano ya kueleweka, awe na mahusiano maybe atataka kuzaa, atataka aoe. Kwa hiyo hebu mwacheni Jux wa watu kwanza. Msiwe hivyo, mwacheni Jux wa watu jamani, apumue. Kwani kitu gani? Maana sio kwa komenti zile mpaka ikabidi niitoe nginja nginja nilete YouTube nije niwachambe. Sio kwa komenti zile kwamba huyo msichana wajua Nigeria, hawajua Nigeria wamekuwaje. Vinyago vya kuchongwa au vya makonde au kitu gani? Wa Nigeria si people kama sisi, ni watu. Ni watu kama sisi. Kwa hiyo ina maana hatuna haki ya kupenda tena makabila mengine. Tena nginja nginja tupendane wenyewe kwa wenyewe tena hai hai mama. Kaenda kaka yenu kaonja ladha upande wa pili, kaona inafaa. Sasa bora huyo huyo kaka yenu mwingine Nyamdomo. Nyandomo ana makabila mangapi? Sijui wa Kenya mama, wa Sauzi, sijui watu gani. Wote wake. Afu waogopi, hana habari wala ajali. Kwa hiyo mwacheni ale la. Mwacheni ale la. Mwacheni babu, mwacheni Jux wa watu. Kaamua kuvuka kwenda mbali, mwacheni kaenda mbali. Penzi ni la kwake, liki kisha sijui lifanyaje ni yeye. Likikolea nazi ni la kwake yeye. Limekolea tuibubu si tui la pili ni la kwake yeye. Penzi limekuwa baya ni la kwake yeye. Mwanamke kamsumbua ni wa kwake. Kamvulagiza kamfanya hivi ni yeye. Akitoka kwenye mahusiano yake akiamua kwenda kwa kina Mwajuma Juso ni yeye. Ila sasa hivi yuko hapo kaamua kutulia hapo, basi mwacheni, angalieni ya kwenu. Make hizo klipu zimezua maneno, Juma Lokole na wewe ukaongea. Yaani mpaka watu wanakusema vibaya Juma. Wanasema kwani wewe Jux bwana wako, mbona kila demu anaokuwa na Jux umpendi? Karen ulikuwa unamsema, yaani kila anayekuwa na Jux wewe umpendi. Ah, ndugu zangu acheni kuongea, wambea wenzangu acheni utapitapi. Hiyo midomo tena mmepewa basi tena ndo mnaitumia mnavyotaka nyie. Mnaitumia tena nginja nginja hai hai vibaya vibaya. Sio kweli. Vitu vingine mnaviacha vinapita kule, mnafanya mambo yenu, mnatuliza makomo yenu, mnaangalia familia zenu. Mbona nyie hatuyajaji mapenzi yenu? Hatukujui. Juma boyfriend, girlfriend wako hatumjui Lokole ndugu yangu. Sijui nani. Mbona sitaki jamani tukaongea mengi yasongeleka. Kwa mapenzi ya watu ifikie hatua sometime muache kama yalivyo. Mtu kapata mtu wa kustarehe naye, wa kuenjoy naye, wa kumpa raha zake, wakapeana raha, wakara raha, wakara raha za duniani. Waacheni watu wale raha za duniani waenjoy maisha, maisha mengine endelee. Nini mnatoka huko makumwe hai hai kato cheza gambo, mje mseme kaka watu kaenda kwa Nigeria, wa Nigeria so watu wa Nigeria wajui, so watu wamekuwa visiki hao, so watu wamekuwa nini. Nyie tena wa Tanzania ndo mnajiona watu na midomo yenu hiyo. Mtapelekwa midomo upande kwa kuongea ovyo, kwa kucomment ovyo hivyo, mtakunjwa vidole vitatetemeka, mtapata magonjwa kama yale naniliwa kutetemeka, kutype comment za ovyo kwenye mahusiano ya watu waliokuwa mazuri. Penzi liko burbur, penzi tamu, penzi limenoga liko hai hai kama ndege mileti. Kitu gani wa Tanzania, tulizeni mikomo yenu, waacheni watu wale raha zao.